Akiwa na umri wa miaka 14, alianza kazi yake ya uanamitindo, lakini baada ya kushiriki katika maonyesho kadhaa ambayo hayakufanya vizuri kwa upande wake, mwanamke huyu aliamua kuhamia kwenye sanaa ya uigizaji katika kiwanda cha filamu huko India kinachofahamika kama Bollywood. Filamu ya kwanza kabisa aliyohusika na ikampa matokeo makubwa ilifahamika kama Bobbili Raja iliyotoka mwaka 1990. Akiwa mwigizaji mwenye umri mdogo wa miaka 16, alijipatia umaarufu mkubwa nchini India na nje ya mipaka ya nchi hiyo. Licha ya mafanikio makubwa na uzuri aliyokuwa nao, mwigizaji huyu alikutwa na umauti katika mazingira ya kutatanisha yaliyoacha maswali hadi hii leo. Asante kwa kufungua video hii. Karibu tutazame historia ya mwigizaji Divya Bharti iliyoombwa na mtazamaji wangu Feti hapa hapa Bongo Fasta, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Divya alizaliwa mnamo Februari mwaka 1974 siku ya tarehe 25 huko India. Alizaliwa katika familia ya kawaida ya Bwana Mehta Bharti. Akasoma hadi darasa la 9 na kuamua kuacha shule. Alitamani sana kuwa mwigizaji tangu akiwa mtoto, na katika umri wa miaka 14 alianza kufanya kazi kama mwanamitindo. Divya alizaliwa katika familia ya Kihindu, lakini baadaye alibadili dini na kuwa Muislamu baada ya kufunga ndoa ya siri mnamo Mei 10 mwaka 1992 na aliyekuwa mpenzi wake wa muda mrefu aitwaye Sajid Nadiadwala. Inaripotiwa kuwa wazazi wake hawakuwahi kumkubali mwanaume huyo, na ndio maana wawili hao wakaamua kufunga ndoa ya siri. Baada ya kuacha shule na kuingia kwenye uanamitindo, ndipo alipofanikiwa kuingia katika uigizaji. Baada ya kutambulika sehemu nyingi huko nchini India, aliitwa kushiriki katika moja ya filamu iliyowahusisha wasanii wengi wa Bollywood. Hiyo ilikuwa ni hatua kubwa ya mafanikio kwake. Ilikuwa ni kipindi cha miaka 2 pekee baada ya kushiriki filamu yake ya kwanza. Filamu ya Vishwatma iliyotoka mwaka 1992 ndiyo ilikuwa filamu yake ya kwanza akiwa Bollywood. Japo filamu hii haikufanya vizuri sana, lakini Divya alizidi kufahamika kila kona ya India. Watu walimpenda kwa uigizaji wake, huku wengine wakivutiwa na uzuri wa sura yake. Mwanadada huyu alizidi kujizolea umaarufu mkubwa baada ya kutoa wimbo wake ulioitwa Saat Samundar Paar, wimbo ambao ulikonga nyoyo za Wahindi wengi na hata raia wa nje ya nchi hiyo. Wimbo huu ulimfanya azidi kuwa na umaarufu mkubwa sehemu mbalimbali duniani. Divya inadaiwa kuwa mwigizaji alilipwa zaidi wakati ule na aliweka rekodi ambayo ni ngumu kuvunjika ya kusaini mikataba ya filamu 12 kwa wakati mmoja, tena akiwa msanii chipukizi. Hadi umauti unamkuta, alikuwa ameigiza filamu zaidi ya 14, huku filamu zake maarufu ikiwa ni pamoja na Shora Aur Shabnam, Dil Aashna Hai, Deewana na nyingine nyingi. Kutokana na uigizaji wake katika filamu ya Deewana, alitunukiwa tuzo ya Filmfare for Lux New Face of the Year, na kwa tukio hilo aliweza kuingia kwenye orodha ya wasanii wachache waliowahi kushinda tuzo hiyo ya Filmfare wakiwa katika umri mdogo. Divya Bharti ni miongoni mwa waigizaji maarufu kuwahi kutokea nchini India. Miongoni mwa jambo ambalo hakuogopa kuliweka wazi ni suala la kuacha shule, kwani yeye mwenyewe aliwahi kunukuliwa katika moja ya mahojiano yake akisema kwa sababu hakutaka kusoma ndiyo maana alichukua uamuzi wa kuwa mwigizaji. Jambo la kusikitisha ni kuwa mwaka 1993, akiwa na miaka 3 pekee tangu alipoanza kupata umaarufu, iliripotiwa kuwa mwanadada huyu aliyekuwa na umri wa miaka 19 aliaga dunia. Kifo chake kilizua utata. Mpaka leo kumekuwa na mijadala ya hapa na pale linapokuja suala la sababu za kifo cha Divya. Wengi wanaamini kuwa ilikuwa ni ajali, huku wengine wakiamini alijua na wengine wakiamini aliuawa. Ilikuwa ni siku ya tarehe 5 Aprili mwaka 1993, Divya akiwa nyumbani kwake akiongea kwa njia ya simu na mtu anayemsaidia katika masuala ya mavazi. Inadaiwa kwa namna alivyokuwa akiongea, mrembo huyo hakusikika kama mtu aliye sawa, ni kama kuna jambo alikuwa anapitia. Wakati akiendelea kuongea na simu, inadaiwa alikwenda jikoni kwake na kuketi kwenye dirisha lake upande wa nje. Inadaiwa kwa bahati mbaya alikosa usawa na kuanguka kutoka ghorofa ya 5 ya nyumba aliyokuwa akiishi iliyoko huko Versova, Mumbai.
Japo alikimbizwa hospitali, lakini madaktari hawakuweza kufanya chochote zaidi ya kuthibitisha kuwa mwanadada huyo alikuwa amekwisha fariki. Baadhi ya wanafamilia wanadai kuwa mtoto wao alifariki kwa bahati mbaya kwa sababu ya ajali ya kuanguka, huku baadhi wakisema kuwa kuna kitu cha ziada kilifanyika na kina uhusiano wa mwanadada huyo kujiua au kuuawa. Troy Ribeiro, mmoja wa waandishi maarufu wa majarida ya Stardust, aliandika makala ndefu kuhusu kifo cha Divya yenye kichwa kilichosema "Msiba uliotikisa taifa." Makala hii ilijaa maelezo mengi na ya kina yakigusia hasa kifo cha mwanadada huyo. Moja ya maelezo ni juu ya kaka na baba wa Divya walipokuwa wakilia hospitali. Baba yake inaelezwa kuwa hakuamini kama binti yake alifariki kwa kifo cha kawaida, kwani alisikika akipiga makelele kuwa atawashughulikia wote waliomuua binti yake. Kauli hii ilitosha kumfanya mwandishi huyu na watu wengine kuhisi kuna jambo Divya alifanyiwa, lakini baadhi ya watu walidai kuwa ilikuwa ni hali ya kuchanganyikiwa iliyomkuta baba huyo baada ya kumpoteza binti yake bila kutarajia. Sambamba na hilo, mwandishi Troy alidai kuwa hata kaka yake Divya naye alisikika akidai kuwa dada yake hajafariki kwa bahati mbaya kama watu wanavyodai. Inaaminika kuwa alikuwa akikaa kwenye dirisha hilo mara kadhaa na akiwa amelewa chakali, lakini hakuwahi kuanguka. Swali linakuja, inakuwaje iwe siku hiyo tu? Baada ya miaka 3 kupita tangu msiba huo utokee, rafiki mwingine wa Divya ambaye aliishi katika jengo alilokuwa akiishi mwanadada huyo alikuja na taarifa tofauti na zile zilizowahi kutoa na kuzidisha taharuki kwa kile alichokiongea. Rafiki huyu alisema Divya na Sajid walikuwa na ugomvi na inadaiwa kuwa usiku ule walikuwa wamepigana vibaya sana. Inadaiwa kuwa ilionekana wapenzi hawa walikuwa wakivutana kuhusu jambo fulani. Divya ambaye alikuwa amefura kwa hasira alikwenda kuchukua dawa za usingizi huku akinywa na pombe kali ili kutuliza kichwa chake. Akiwa amechanganyikiwa, alikwenda jikoni ili kuongeza kilevi, na hapo ndipo inadaiwa alijirusha chini au kuna kitu walikifanya waliokuwa ndani ya nyumba ile kilichosababisha umauti wake. Inadaiwa kuwa dada wa kazi alipoulizwa ilikuwaje, alitoa majibu ya kushangaza kuwa kuna daktari na mkewe walikuja pale na kuwaomba watu wengine watoke ili waweze kumtuliza Divya. Inaelezwa kuwa hata kaka wa mpenzi wake Divya alitolewa nje na daktari yule ambaye inaelezwa kuwa amekuwa daktari wa Divya kwa muda mrefu. Kutokana na maelezo ya dada wa kazi, habari zikaanza kusambaa kuwa daktari yule na mkewe ndio waliosababisha kifo cha Divya. Wapo baadhi wanaeleza kuwa mke wa daktari yule kuna jambo alitaka kumfanyia Divya, ndipo akaamua ajirushe nje ya jengo hilo, huku baadhi ya maelezo yakidai kuwa mrembo huyu alisukumwa. Kwa kuwa serikali haikutoa ushahidi wa namna hiyo, basi hizo zinabaki kuwa habari za utata tena zisizo na uthibitisho. Hadi leo hii hakuna mwenye maelezo kamili juu ya kifo cha mrembo huyu. Bado kifo chake kimegubikwa na utata mwingi ambao hadi leo hauna majibu rasmi kutoka upande wa serikali wala kutoka kwa watu wenye taarifa zenye ushahidi wowote. Kuna ripoti za watu kadhaa wanaodai kuwa mrembo huyu amekuwa akiwatokea ndotoni licha ya kwamba kifo chake kimetokea miaka mingi nyuma. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.